If you say to this mountain, be moved, which was the second time it happened. Just simply speaking into existence things that was. The third time it happened was Hattie Wright. Is Hattie here tonight? That's Edith. How many know?
Mjumbe toka mbinguni ikiwa na nguzo ya moto, kutenga nuru na giza, watu waione kweli, kumtenga bibi harusi toka madhebuni. Mjumbe anakuita sasa.
Hattie Wright? Brother Woods and I were sitting there when it happened.
Kashuka Bwana, kashuka kama tai abebavyo vifaranga vyake tayari kupaa angani.
And when the Holy Spirit said, "Give her what she wants." Now we talked about it, how this world's come into existence. And I said, it's the only thing it is, He's Jehovah Jireh.
Baragumu imekwisha lia, wakati umekwisha.
And I said that a
Unyakuo wa bibi harusi sasa waja mapema.
humble little woman, for the first time this ever happened, the third pull up on a human being was a little humble woman.
Mjumbe katutenganisha mbali magugu na ngano, kwa upanga wa Injili na kwa nguvu za Roho. Neema ya jinsi gani kuwa sehemu ya ngano. Mjumbe anakuita sasa.
About the squirrel said, "Give her what she asked."
Kashuka Bwana, kashuka kama tai abebavyo vifaranga vyake tayari kupaa angani.
I said, "Sister Hattie, you ask what she
Baragumu imekwisha lia, wakati umekwisha. Unyakuo wa bibi harusi sasa waja mapema.
I wanted to deep with the man and things like that. We all are witness of that. That was the third time it happened. The fourth time it happened, I just explained it here.
Mjumbe kafunua siri zote zenye mihuri, shetani amewekwa wazi, hata angejificha, na Kristo kajifunua mwenyewe kawa dhahiri. Mjumbe anakuita sasa. Kashuka Bwana, kashuka kama tai abebavyo vifaranga vyake tayari kupaa angani. Baragumu imekwisha lia, wakati umekwisha. Unyakuo wa bibi harusi sasa waja mapema.
Tom Simpson is here tonight. When coming down out of Canada, they asked him to bypass there because he couldn't get through. A blizzard was coming. Brother Tom, are you here?
Ni nani kafunua siri zile mihuri saba?
Where are you? Here he's sitting right here.
Ni nani kafunua siri zile za baragumu? Ni nani kafunua siri zile ngurumo saba? Ni yeye anayekuita sasa. Kashuka Bwana, kashuka kama tai abebavyo vifaranga vyake tayari kupaa angani.
I started going down.
Baragumu imekwisha lia, wakati umekwisha.
About a half a mile before I started, and the voice said, "Go back." And I went back.
Unyakuo wa bibi harusi sasa waja mapema.
As he told me, after waiting for a while to eat that sandwich that David gave me, and went back up there and sat down. And while I was sitting there in that wind twisting and blowing, the treetops leaning way over the sleet and snow flying like that, a voice said, "I am the God of creation."
Kashuka Bwana, kashuka kama tai abebavyo vifaranga vyake tayari kupaa angani.
I looked up, I thought, where was that? That was the wind maybe. He said, "I created the heavens and earth.
Baragumu imekwisha lia, wakati umekwisha.
I still the mighty winds above the seas." And when I'm talking, I jumped up, took off my hat.
Unyakuo wa bibi harusi sasa waja mapema.
And he said, "Just speak to the storm, and it'll cease. Whatever you say, that's what'll happen." I said, "Storm, you cease, and sun, you shine normally for 4 days till we're out of here." And I no more had said it until the sleet, snow, and everything stopped in a moment or two. The hot sun is shining on my back. I see the